Na mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tupo katika kijiwe cha Karume Coffee Center, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuchukua maoni ya mashabiki mara baada ya michezo ya jana ya Simba na Yanga. Kama tunavyofahamu, jana Simba alipoteza dhidi ya Tanzania Prison bao 1-0. Halikadhalika jana Yanga aliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo nataka kujua maoni ya mashabiki baada ya mechi za jana. Unataka kujua mashabiki wamezungumza nini? Ungana nami hapa moja kwa moja ili upate kufahamu.
Siku zote mtangazaji au mwandishi, mtu mwenye maendeleo anakuwa na majina mengi. Hii inaitwa Simba Sports Club Company Limited. Umeelewa? Ndani ya Tanzania, si ndio maana yake? Kwa sababu ndio maana ikawekwa nembo ya nini? Nembo ya utalii ambayo inaifanyia haki. Kwa hiyo nikiangalia mechi ya jana ya Simba Sports Club Company Limited na hawa jeshi la magereza ambao wanabeba nembo ya taifa, ambao ni watoto wa serikali au ni watoto wa nchi hii.
Hapo hapo ndo pazuri.
Mimi naweza nikasema kwanza niwapongeze kwanza kwa ushindi kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu walioupata Prison. Pili, vile vile naweza nikawapongeza hata hawa Gongowazi ambao wamepata ushindi wa goli moja, kwa sababu kwanza walikuwa na mtihani mkubwa, walikuwa na kocha ni mgeni na timu yao haiko sawa kisaikolojia. Kwa hiyo ukaenda kupata goli moja kwa timu kama Polisi Tanzania ambao naiona ni timu ya mpira. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba niwapongeze pia, ni vizuri wamefanya. Lakini sasa kuna kuja sasa uchambuzi au kuna kuja uangalizi wa timu yenyewe ya klabu ya Yanga au timu yenyewe ya klabu ya Simba Company Limited. Kwa hiyo nikiangalia Prison, wao sera yao kubwa wanasema tukicheza na Simba tunacheza mpira rafu. Wanatangaza, sio nguvu nyingi, watangaze nguvu nyingi ni sheria. Wanatangaza rafu.
Wametangaza wapi?
Yeah, kwa huwa mara nyingi sana tunakuaga na kocha wa msaidizi wa Prison, si ndio?
Wapi wametangaza kwamba lazima wacheze
Anakujaga hapa msaidizi, anazungumzaga haya maneno tunayasikia sisi. Huwezi kuyaona kwa sababu asiyotaka ukweli hataki kuangaliwa, anayetaka ukweli anaangaliwa, kama hivi unavyoniona. Huu
kama rafu, lakini refa si anakuwepo uwanjani na anasimamia sheria 17 za mchezo.
yeah. Asante. Sasa refari nani, mwandishi habari, refari kama Shamili Lau. Yule sio refari, yule msimamizi wa mechi ile. Refari ni yule anayefuata sheria 17 za mpira wa miguu. Shomari Lau jana hajafuata sheria zote 17 za mpira wa miguu. Kwa sababu gani? Kuna sheria ambayo inawalinda. Sheria namba 6 inasema hivi, endapo unatoa sawa adhabu ya kumuonya mchezaji ikaonekana kwa washabiki, ni lazima uifanyie kazi kwa wakati ule. Jana tumemwona Shomari Lau ametoa kadi nyekundu, ameitoa afu akaatishia, afu akairudisha mfukoni, akaiweka kwa pale. Sijawahi kuiona duniani, nimeona jana kwa Shomari Lau. Na Shomari Lau pia akatoa kadi ya njano kuatishia kuwapa Tanzania Prison, akairudisha tena mfukoni. Kwa hiyo ni refa hapa nimemwona mimi kama vile ameingia akiwa na 95%, 5% amevurugwa. Na vile vile naanza kuona mpira wa Tanzania duniani, yani toka vilabu vya Simba na Yanga vianzishwe, sijawahi kuona Yanga Afrika mechi 6 hawajalalamikia mwamuzi. Ndio nimeona safari hii wanakuambia mwamuzi hatajwi, anaonekana yuko okay katika matukio yote. Ndio ninaanza kuona sasa hapa kuna wenye mpira wao, kuna wenye jambo lao, kuna wenye taji lao ambao wanawaza kimataifa. Sasa hawa wakija kuja baadaye maneno yasije yakapinduka tukaonekana kama vile nini. Kuna watu ambao wanatoa hela kwa marefali, kuna watu ambao wanatoa rushwa, kwa sababu hawa hawa leo wasiowazungumzia marefali, ndugu zangu wa upande wa kushoto ambao wakipata hela wanajiita Yanga Afrika, wakikosa hela wanajiita timu ya wananchi, wakipata ubingwa, wakikosa ubingwa wanakuambia bingwa historia. Hawa baadaye watakuja kulalamika kwa nani? Kwa refali kwamba hatendei haki. Lakini sisi wana Simba Company Limited ambao tumeendelea, tunaona kabisa kwamba ni moja ya changamoto kwa mwamuzi jana kutukosesha ushindi kwa jinsi Simba ilivyokuwa imecheza, kwa sababu Simba ina kikosi kipana. Na kikosi kipana nani mwandishi umekiona jana. Na jana kimedhihirisha kwa sababu kimetafuta nafasi imepatikana na kimetafuta aina ya kupata ushindi umepatikana, bali tu mwamuzi Shomari Lau si rafiki. Mpaka unafikia hatua tunamtaja Shomari Lau, baadhi ya washabiki wa Simba sio kwa kuipendelea Prison, hapana, goli lao liko sahihi, ni kuonyesha jinsi gani alikuwa anacheza na Prison kuwasaidia kupoteza muda.
Nasema kwamba jana pila biliani jana liligeuka ugali dagaa jana bwana. Vipi unaizungumziaje?
Unajua mwandishi habari umeona mwenyewe sasa kwamba washabiki wa Simba Sports Club Company Limited ni viongozi wao wana digrii na washabiki wao. Washabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga ni darasa la 7, kwa sababu katiba yao ni ile ile. Ukijua kusoma na kuandika unaruhusiwa kuchagua na kuchaguliwa. Katiba ya Simba inasema hivi, ukiwa na digrii ndio unaruhusiwa kuongoza klabu kubwa. Si umeona hapa?
Lakini Msola yule dokta yule.
Ni dokta wa ng'ombe za Mo alikuwa wakati anafanya kazi kwa Mo, sio dokta wa vyeo, hana cheti hicho. Ni darasa la 7. Kwa sababu gani?
Wakati wanaongea watu wengine, watu wa Yanga wametulia, tunaongea sisi wanaamsha nini munkari ambao haustahili kwenye mpira haupo. Kwa hiyo sasa ukiangalia katiba ya Yanga, siwaambii wa Yanga kwamba nawaonea ni uzushi. Katiba ya Yanga ni ya mwaka 1930 na ngapi? Na sita. Katiba ya Simba ni ya marekebisho ya 2017. Ndio maana ikaweka viwango vya elimu. Manara ana digrii, Kaduguda ana digrii, mwenyekiti wa bodi ana digrii, msemaji wa ya Karume Jabiri Musa Mdoya ana digrii. Kwa hiyo unaona kabisa kama tunavyojadiliana mpira kiutaratibu. Bila digrii huwezi kujua sheria 17 za mpira wa miguu. Ndio maana unaona na Yanga wao ya kwao ni vurugu na ngumi, lakini sisi ya kwetu ni nini? Ni maendeleo ya mpira wa miguu. Jana ndugu mwandishi habari, hakuna mshabiki wa Yanga aliyopigwa na mshabiki wa Simba hata huyu.
Hata mmoja.
Japokuwa tumefungwa, lakini wao wakifungwa, wakishinda wao wanakupiga, na mpaka sasa hivi kuna wanne wako jela kwa sababu ya ugomvi. Hawa wanaishi kwa ugomvi, sisi tunaishi kiustaarabu kwa kujenga nchi.
Naitwa Doto Kimbanga, kijiwe hiki cheo changu ni mwenyekiti wa Karume Coffee Center, ambao tunaongea habari za mipira kama wadau wa mpira na kuchambua mada ya mpira.
Nguo yako uloivaa tu hiyo yani inatosha kabisa kuniaminisha kwamba wewe ni timu fulani. Nimekosea au nimepatia?
Umepatia kwa sababu hii nguo inaonyesha kwamba Yanga umeme mkubwa ya umu, gusa unase, nyuma imeandikwa, kwa maana Simba alinasa katika anga zetu za umeme. Ndo maana ya hii nguo na ndo maana ya hili group.
Sawa, tuzungumzie kidogo mchezo wa jana. Wewe ukiwa kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na imani kabisa ule mchezo umeutazama. Kuna kitu chochote ambacho umeona kimebadilika kwenye Yanga ile ya jana na michezo yenu mitano ya mwanzo?
Ndugu mtangazaji, kweli kuna kitu ambacho kimebadilika kwa sababu jana kwamba tulienda kuisupport timu. Kubwa ni kwamba ujio wa kocha wetu Kaze alivyoingia, kwamba tumeona hata hali ya kambi imebadilika, kwa sababu mchezaji mara nyingi ambaye hakupata nafasi ya kucheza wakati yule kocha aliondoka, baada ya kumuona Kaze, na maana alikuwa na matumaini mapya kwamba na yeye anaweza akacheza. Kwa maana hiyo lazima kambini kuna kuwa na morali, yani kila mtu anajijua na nafasi. Kuliko kocha alivyokuwepo, alikuwa na kikosi chake maalum, maana first 11 yake, ina maana wachezaji wengi walikuwa wameondoka morali kwamba wanajua wao wako nje ya kikosi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukawa tunamwangalia kocha kwamba anaenda na approach gani na wachezaji gani anaenda kuanza nao baada ya kuwaona mazoezini. Nadhani mwalimu alikaa na wachezaji na akaona kila mtu anacheza na namba yake ambayo aliyosajiliwa, akaona kwamba kitu gani ambacho anakikosa akamuongezea. Na ndio maana uliona kikosi kwamba tulikuwa tunamtegemea kocha alioondoka, mtu kama Kibwana Shomari alikuwa ana overlap kwenda mbele, na maana anaenda kumwaga maji, lakini jana tukuiona hiyo, ina maana alibadilisha kwamba utakiwi uende ukamwage maji, unatakiwa kwamba upige pasi, uombe pasi, timu iende ikiwa na uendano wa pasi. Na Kisinda vile vile tulimuona kwamba alikuwa akipata spidi golini anaenda kupiga nje ya nyavu au anapaisha, lakini jana ulimuona akipata pap anapunguza, anaenda kumpa mtu na yeye anaomba chumba. Kwa hivi ni vitu ambavyo Yanga tunaiona mabadiliko kupitia kwa Kaze.
Sasa unasema unaona mabadiliko kupitia kwa Kaze. Nadhani hata yule kocha aliondoka mlikuwa mna matumaini naye hayo hayo. Sasa labda wewe kama shabiki nguli, kama tulivyozungumza hapo mwanzo, unaamini kwamba Kaze anaweza akawafikisha nyinyi mnapopataka?
Yeah, Kaze anaweza kutufikisha tunapotaka kwa sababu kwamba kikubwa ni kwamba klabu yoyote inakuwa na mahitaji. Mahitaji ya hivi vilabu kwamba inapotoa gharama kwa sajili wachezaji, yani mahitaji yao ni ubingwa ili kuweza kupata faida. Umenielewa? Na hicho ndio kitu ambacho unaona vilabu vyote duniani vinahitaji ubingwa. Sasa kwa sisi kuelekea kwenye ubingwa kwamba tuliona kwamba Kaze anaweza akatufaa kwamba kuelekea kwenye ubingwa kwa sababu kwamba tumesajili wachezaji ambao wenye umri mdogo. Kwa hiyo hao wachezaji ambao wenye umri mdogo inatakiwa kwamba kupata kocha mwenye falsafa aliyewahi kufundisha wachezaji wenye umri mdogo ili kuweza kupata matokeo. Unapompata kocha ambaye amewahi kufundisha wachezaji wenye umri mkubwa alafu kwenda kwenye umri mdogo, kidogo kuna vitu ambavyo vinapungua. Leo unamuona mtu kama Faridi, kikosi ambacho kilichopita cha yule mwalimu kuiona spidi ya Faridi. Lakini muangalie Faridi wakati anaingia kwenye D. Angekuwa kwamba Faridi yule ambaye unamtegemea kocha aliondoka, pale ilikuwa ule mpira anaenda kuupiga nje au anataka afunge mwenyewe.
Na katengeneza pasi nzuri tu ya goli.
Lakini angalia pasi ambayo assist ana assist kwa Tonombe Mukoko ambaye unamuona kwamba Tonombe Mukoko unamjua huyu ni professional player. Angalia yule goalkeeper alikuwa anamuadaa kwamba yule mpigaji kwamba ule mpira aende akautoe pasi, lakini kwamba yeye akamwambia kweli naenda kutoa pasi, lakini akakuta unampita juu ya nini ya kichwa chake unaingia wavuni. Kwa hiyo kwanza umsifu yule mtu aliyefunga lile goli, ametumia akili nyingi sana. Kwa hiyo kuelekea kwenye hii mechi kwamba sisi tulichokuwa tunataka kwamba timu yetu ni timu mpya ambayo ile timu inaenda kulikava kidogo kidogo wakati huku tunapata matokeo.
Sio kumlaumu kipa tu, siwezi kumlaumu mchezaji yoyote.
Kwa sababu kabla ya kufungwa lile goli, Aishi Manula alifanya save ya hatari. Ila watu walisahau kwamba Aishi Manula alifanya kazi yake. Lakini baada ya kuja kutokea makosa, sasa anakuja swala kulaumiwa. Ili uadhibiwe lazima ukosee. Na hicho kitu hakijifichi yani. Umeona? Kwa hiyo watu wa mpira kwanza lazima tufahamu, ili wewe uadhibiwe lazima ukosee. Kwa hiyo Aishi Manula kufanya makosa, hata kama akafanya makosa huwezi kumlaumu. Umeelewa?
Lakini makosa yake yamekuwa yakijirudia mara kwa mara.
Ya ndio aina ya makosa yake. Hata ukiangalia De Gea kuna wakati anafanya makosa, lakini juzi wamemsifia dunia nzima. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze benchi la ufundi pamoja na uongozi wangu, lakini pia mashabiki tusisahau kwamba sisi tuna nafasi kubwa sana ya kutambua nini maana ya matokeo. Kwa hivyo alichokifanya Aishi Manula jana ni kosa, lakini hatakiwi kulaumiwa kwa sababu mchezaji mwingine yoyote anafanya kosa kwa wakati mwafaka, na pia bado hatumlaumu kwa sababu inakuta ni kipenzi chetu sana, kwa sababu kuna wachezaji muda mwingine wanakosea, lakini kwa sababu ni vipenzi vya watu vilivyopitiliza hatuoni makosa yao. Kuna wachezaji kuna mechi wanafanya vibaya, kuna wachezaji unakuta kuna mechi wanafanya vizuri lakini hawasifiwi sana. Kwa hiyo sisi mashabiki tumegawanyika katika pande tatu. Kuna wengine wako neutral, kuna wengine wana vipenzi vya mashabiki, kuna wengine kama sisi watu wa mpira, matokeo yote tunawapokea. Simba jana imecheza vizuri, imefanya ilichotakiwa. Benchi la ufundi pia limefanya vizuri, kwa sababu ukiangalia plani ya mwalimu wewe mwenyewe utagundua kwamba imefanya vizuri. Kufungwa goli moja, timu kama Prison mkongwe kwenye ligi kuu anaipa usumbufu Simba ikienea, na jana hali ya kuwa tunamkosa wafungaji wote watatu ambao ni tegemeo ndani ya Simba, lakini tumewakosa. Tumemkosa John Bocco, tumemkosa Meddie Kagere mfungaji misimu miwili mfululizo, lakini tunamkosa striker ambaye amekuja kutuonyesha kitu tofauti, Mugalu ambaye ameumia mazoezini, mechi tatu goli tatu za ligi. Huyu ni striker sio kawaida, kwa maana kwamba hata sisi tunapolaumu tunatakiwa tuangalie timu haikufunga kwa nini, lakini pia tunamkosa. Unajua, ukiangalia rekodi za mpira Simba imeanza
Hapo hapo kwenye kuwakosa watu. Simba kila siku imekuwa ikijinasibu kwamba ina kikosi kipana, lakini mara kadhaa tumeona wale wachezaji ambao wanakuwa wapo benchi ambao wanasifika na wana kikosi kipana wakipewa nafasi wamekuwa hawafanyi vizuri kama wale wa kikosi cha kwanza. Hata jana tumeona wachezaji wengi wa Simba wamekosekana. Sasa kuna haja gani ya kusema nyinyi mna kikosi kipana hali ya kuwa wale ambao walikuwa nje wakipata nafasi wanaonekana hawafanyi kile kitu ambacho wanafanya wale kikosi cha kwanza?
Asante sana. Unajua ndugu mwandishi, hilo ni swali zuri. Alafu sisi kama watu wa mpira tunatakiwa tuelewe nini maana ya match fitness. Yaani ukishaelewa nini maana ya match fitness, basi huwezi kumlaumu Erasto Nyoni, huwezi kumlaumu Hassan Dilunga, huwezi kumlaumu Miraji Asumani. Ushaelewa? Kwa sababu mchezaji ili awe fiti kucheza mechi husika lazima apate mechi 2, 3, 5. Yawe na mwendelezo wa kucheza mechi. Sasa ukiangalia Simba kuwakosa wale wachezaji ambao imewakosa, kuna wachezaji ambao wanaingia wanakosa match fitness. Ushaelewa? Na hii ishawahi kutokea. Kwa mfano, kuna mechi moja nilikuwa Taifa nishawahi kuiangalia. Kuna mchezaji ambaye Shomari Kapombe alianzishwa benchi. Alikuwa nafasi yake anacheza Nicholas Jang. Ushaelewa? Ile mechi mpaka tunakwenda half time Nicholas Jang hajapiga hata cross moja. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba Shomari Kapombe anaingia mpira wake wa kwanza anachukua anapiga cross. Maana yake kwamba Shomari Kapombe ana match fitness. Sasa kitu ambacho kimekosekana jana, kwanza lazima utambue Simba mpaka jana imecheza mechi 6. Ndani ya hizo mechi 6 Simba imeruhusu magoli 3. Ndani ya hayo magoli 3 Simba chini ya Pascal Segi Wawa ambaye amemaliza msimu akiwa na dabo na Joash Onyango, super beki bora kabisa.